Wakati mwingine mzuri wa kuzungumzia tukio kubwa kabisa linalotarajiwa kujiri hapa Dar es Salaam la kongamano kubwa la uamsho ambalo litafanyika katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 10 hadi 12 Novemba mwaka huu. Kongamano hili kubwa la siku tatu litajumuisha watu na washiriki kutoka kada tofauti ikiwemo viongozi, raia, watumishi wa Mungu na watu wengine kadha wa kadha. Litakuwa pia na wanenaji kutoka nchi tofauti tofauti ikiwemo nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Marekani na kwingineko. Sasa ili kuzungumzia kwa kina kongamano hili na wewe upate taarifa za kina kuhusu kongamano hili, umuhimu wake, kwa nini wewe ushiriki, utanufaika vipi, namna gani unaweza kujisajili, niko na watumishi wa Mungu ambao wao wana nafasi ya kukujuza. Kwanza tuanze, kwa nini ushiriki kongamano hili? Huyo hapa askofu mkuu wa makanisa ya Pentecost Assemblies of God, Askofu Daktari Daniel Aweti.
Kongamano maana yake ni kusanyiko, watu wanakusanyika. Mtu mmoja hawezi kukaa mahali tukaita ni kongamano, na lazima kukusanyika kutoka pande mbalimbali tukiwa kama viungo katika mwili wa Kristo. Wito wangu kwa viongozi wote, tokeni, vunjeni kuta kwa jina la Yesu. Tokeni kwenye maboksi, tushirikiane na wenzetu ambao na imani moja, batizo moja, nia moja, tunamhubiri Yesu Kristo. Kungelikuwa na kuta kati ya sikio na tumbo, sikio ungepata wapi chakula? Kungelikuwa na mtengano wa kichwa na miguu, ungefika hapa kichwa kuku, si ungekimbia ukasema huyu ni kichwa. Tuwe na umoja, na umoja huu ndio tunaoufanya. Nafikiri kongamano hili ni mwanzo, tutaendeleza ikiwezekana kila mwaka, tena ya Afrika Mashariki na ya Afrika nzima.
Ni Askofu Aweti huyo, kama nilivyokuambia ndivyo anavyosema kwa nini ushiriki. Huyu hapa askofu mkuu wa makanisa ya FPCT, Askofu Steve Mulenga. Yeye anasemaje kuhusiana na kongamano hili?
Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana kwa watumishi wa Mungu, na ndio maana mada kuu inaanzia pale pale katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Zinaorodheshwa pale kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Sasa mtapokea nguvu akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu. Halafu sasa yule Roho Mtakatifu atawasaidia, atawawezesha hao sisi tunaopokea nguvu ya Roho Mtakatifu kuwa mashahidi wa Yesu, yani kuthibitisha yale matendo makuu ya Yesu Kristo katika udhihirisho wote. Kwa hiyo kama kuna mtumishi yoyote ambaye atakosa kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu, lazima arudi kwanza hapo kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza kwa mstari wa 8. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana sana kwa mtumishi wa Mungu kwanza kupokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kando ya mambo ya theolojia, kando ya mambo yoyote yale, Roho Mtakatifu mwenyewe amkubali. Ni muhimu sana sana kwa vijana, kwa watumishi wote wanaotaka na wanasikia hamu ya kuona madhihirisho makuu ya Roho Mtakatifu kufika kwenye hili kongamano, kwa sababu tu si ile hamu wanayoitaka, lakini watajifunza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyo.
Na baada ya kumsikia Askofu Mulenga, huyo hapa tena Askofu Rejoice Ndalima. Yeye ni askofu mkuu wa Lighthouse Christian Center, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha maprofesa wa theolojia hapa Tanzania. Yeye anasemaje?
Kwanza, kongamano hili sio la kidini, ni kongamano la Roho Mtakatifu. Kwa mambo ya dini weka pembeni, na ndio maana hata wanenaji ni wanenaji mbalimbali toka katika huduma na madhehebu mbalimbali ambao wanaamini katika nguvu za Roho. Kuna mambo elimu yako, mimi ni profesa na digrii zangu za kutosha, kuna mambo elimu yangu haiwezi kunipa majibu mpaka nipate mwanga na ufahamu na mafunuo ya Roho Mtakatifu ndio niweze kuyafanya. Kuna mambo ni magumu sana katika familia, kuna mambo ni magumu sana hata kanisani kwako, kuna mambo ni magumu sana kwenye shirika na kampuni unayoitumikia.
Hata wanasiasa, kuna mambo ni magumu sana katika maisha yako ya kisiasa tu, ambayo elimu yako, vikao, wala watu ulionao wenye nguvu hawana majibu. Ndio maana kuna maandiko yanasema usitafute cha kusema, maana Roho Mtakatifu atakupa cha kusema. Roho Mtakatifu huyu anahitajika kila mahali. Una mume mkorofi, mke mkorofi, vikao havina majibu. Yaani nafasi ya siku tatu hizi inaweza kujibu maswali yako uliyotafuta majibu yake kwa miaka hata 50. Mimi ningemsihi msikilizaji au mtazamaji wetu, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mhubiri, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mtumishi wa Mungu, imani yoyote, na yule ambaye atafaulu kujiandikisha, fursa hii ni adimu sana. Nafasi hii sio ya kuipoteza na sio ya kuikosa.
Askofu Mkuu Deo Lubala wa Word Alive Ministry, na yeye ana wito kwako kuhusiana na kongamano hili kubwa.
Mimi ningesema kwamba kwa kweli kila ambaye anasikia tangazo hili na anaingia katika ile category ya wale watu ambao wanahitaji kuja, yani asikose. Kwa sababu unajua Mungu anapotaka kufanya kitu huwa anatumia mtu. Mimi naona kabisa kwamba Mungu amemtumia askofu. Hili ni swala ambalo ni nani anayefahamu umuhimu wa Roho Mtakatifu akasikia kuna maandalizi kama haya, alafu asione kwamba anapaswa kuwa mahali hapa? Unaona, kwa sababu ni fursa, na wote tunajua kwamba tunahitaji kuona kanisa linainuka tena, linachukua nafasi yake tena, linatembea katika nguvu ya Mungu kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo kwa namna moja ni kama imepigwa alarm kwamba kanisa tumepata fursa. Kwa mimi nataka wote waliolengwa waje, wote kama ambavyo Baba Askofu ameelezea, wote waje.
Na hatimaye sasa mwandaaji, Askofu Mkuu wa Wapo Mission International, Askofu Sylvester Gamanywa, yeye anasemaje kuhusiana na wito huu alionayo wa kongamano hili kubwa na kwa nini wewe ni lazima ushiriki kongamano hili?
Sababu za kutokukosa kongamano hilo, kwanza ni tukio la kwanza la kihistoria, halafu dhima ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Tatu, fursa kwa viongozi wa kikanisa, kijamii na kiserikali. Halafu ni kengele ya wito wa kufanya matengenezo ya kimaadili. Pia kuna fursa ya utumishi wa kizazi kipya, lakini tahadhari pia ya anguko la uchumi duniani. Na mwisho, maandalizi ya unyakuo. Tafadhali jisajili sasa kupitia simu zifuatazo: 0753 922702 na 0717 43 33 05. Karibu kwenye kongamano.
Naam, nikukumbushe tu ni BCIC Mbezi Beach tarehe 10 mpaka 12 Novemba mwaka huu, kongamano kubwa la uamsho wa Roho Mtakatifu. Katika kongamano hili zitafundishwa mada mbalimbali kama vile uchumi wa kibibilia, uongozi, usuluhishi wa migogoro, lakini kuhusu Roho Mtakatifu kwa kina na jinsi gani unaweza kujazwa Roho Mtakatifu na kutumiwa na Roho Mtakatifu. Na kama hiyo haitoshi, kutakuwa na kitabu kitakachozinduliwa cha jinsi ya kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Na kila mshiriki atatakiwa kulipa kiingilio cha shilingi 100,000 kama gharama za usajili, ambapo atapatiwa masomo yote atakayofundishwa na wanenaji takribani 7 kwa siku 3 tofauti. Atapata bure nakala ya kitabu na pia vinywaji na vitafunwa kwa siku zote 3. Na ili ujisajili basi wasiliana na waandaaji kwa nambari zifuatazo: 0753 92 27 02 na 0717 43 33 05. Tukutane BCIC Mbezi Beach tarehe 10 mpaka 12 Novemba katika kongamano kubwa la uamsho wa Roho Mtakatifu. Karibu sana.